Katika ramani ama mazingira ya dunia ambayo tunaishi leo hii, katika map kuna bahari maarufu sana inaitwa The Dead Sea. Hii ni bahari iliyokufa. Hii ni eneo ambalo Mwenyezi Mungu aliwaadhibu watu wa Sodoma na Gomora. Ilikuwa vipi? Katika Qur'ani tunapata ripoti juu ya mtume wetu, mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Lut alayhi salam, ambaye huyu nabii alitumwa kwa ajili ya watu wa Sodoma na Gomora. Hii ni miji maarufu iliyokuwa wakati huo, ambapo kwa leo ni eneo ambalo lipo katika nchi ambayo inaitwa Jordan. Alipoenda kwa watu wale, alikuwa akiwalingania waache kumwasi Allah na kumshirikisha na kufanya dhambi kubwa iliyokuwa inafanyika wakati huo, dhambi ya liwatu, dhambi ya ushoga. Wale watu wakamkadhibisha, wakamfanyia khizaya, na Allah tabaraka wa taala akawatia katika adhabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alitumwa malaika Jibril. Jibril ana mbawa, ni malaika mkubwa sana kimaumbile. Aliwachota ile ardhi ya kile kijiji chao, aliichota kwa ncha za mbawa yake. Jibril ana uwezo wa kujibadilisha kuja katika maumbile tofauti tofauti, kwa sababu malaika wao hawajaumbwa kimiili kama sisi ambavyo tumeumbwa. Kwa wao wana uwezo wa kuja, wanabadilika. Ndio maana wakati mwingine alikuwa akiwatokea manabii katika sura ya mtu, wakati mwingine katika sura ya njiwa, au katika sura ya farasi, au katika njia nyingine mbalimbali. Kwa hivyo alivyotuma malaika Jibril na ghadhabu za Allah, alipoenda pale aliwachota na ncha za mbawa zake. Baada ya hapo akawapandisha mpaka juu, akageuza lile eneo likawa juu chini, chini juu. Na Allah kwa utukufu wake na hasira zake alipaweka pale kama ukumbusho kwa wanadamu, iwe ni ukumbusho kwa watu duniani. Ile eneo Allah akalifanya kuwa ni yaani ghafla bahari ikamea pale pale. Ile bahari ndugu zangu ina maajabu. Allah ile bahari akaifanya hakuna kinachozama kwenye ile bahari. Ndio maajabu ile bahari. Inaitwa The Dead Sea. Leo mtu unaweza ukaenda ukatembea, kama unabisha chukua ndege nenda sasa. Unaenda ukaenda pale ukatembea katika ile bahari wala huzami. Unaweza kuingia ukasoma gazeti Sheikh Lesiloe. Hapa nitaweka picha, utakuwa unaziona zinapita, zinaonesha watu wanavyokuwa wamekaa juu ya bahari ile wakisoma magazeti, wamekaa, haizamishi kitu. Yote hii ilikuwa ni ishara ya Mwenyezi Mungu. Na Allah akatoa ahadi kwa Nabii Lutu akamwambia, namna nilivyowafanya hawa, adhabu niliyoifanya hii kwa hawa, adhabu hii haiko mbali kwa watu wanaokuja watakaofanya dhambi kama hii tena. Sasa ndugu zangu, dunia tunayoishi leo, dhambi ambayo walifanya watu hawa wa Nabii Lutu inafanyika na watu wa zama zetu. Watu wanafanya dhambi ile ile tena, kwa leo inafanyika kwa zaidi ya vile. Watu wanafanya bila uoga, watu wanafanya mitandaoni huko, imekuwa ni inapromotiwa agenda kila sehemu. Dhambi ile ile imerudiwa. Adhabu ya Allah aliyoahidi iko wapi? Allah ameahidi kurudia adhabu ile tena. Adhabu ya Allah haiko mbali ndugu zangu. Hivi karibuni duniani maandalizi ya ujio wa Malhama al-Kubra inaendelea. Malhama, vita hii ambayo haitomwacha mtu katika ulimwengu isipokuwa ataonja mtikisiko wake. Mataifa makubwa yatapigana kwa nyuklia, mataifa madogo huku njaa. Watu watapitia dhiki, tabu, shida. Adhabu ya Allah hiyo. Dhambi ile ile inarudiwa leo, inafanyika bila uoga, watu wanaifanya bila shida. Wallahi, adhabu ya Allah ipo karibu. Leo nilipenda nikupe habari hii uweze kuamka, kumbushane juu ya uwepo wa ile bahari, tujue kwa nini iko pale. Leo watu wanaona ni kama ni sehemu ya enjoyment, watu wanaenda wanafanya utalii, wana relax, wanacheza. Tutafakarini, hamtembeeni nyinyi katika dunia mkaona namna ambavyo tuliwafanya wale waliokuwa kabla yenu, waliokufuru, hamuoni? Tutembee tukafanye tafiti, tujue hapa watu hao walifanywa hivi hivi. Leo watu tunatumia ni sehemu kama vile ya entertainment show off tu basi.
Wallahi tupo kipindi kibaya, tupo kipindi kibaya sana. Ndani ya hichi kipindi ndio kipindi ambacho Dajjal kafunguliwa, na yeye ndiye msababishaji wa yote haya. Yeye ndiye anayechochea fitna, watu wanazivaa. Kachochea fitna ushoga, watu wameivaa, na mwisho wa siku watu wanaifanya bila kujali, bila aibu. Allah tabaraka wa taala tunusuru sisi na vizazi vyetu dhidi ya fitna za huyu Masihi Dajjal, kwa sababu leo dua ya kusema tukinge na Dajjal inapaswa kubadilika, inapaswa kubakia dua ya Rabbi tunusuru na fitna za Dajjal, kwa sababu tuko nazo saizi, ndo tuko nazo saizi. Mamipira ameyaleta kwa ajili ya kuwapumbaza watu, mamiziki hayo kazi yake ndio hiyo hiyo, ushoga kwa ajili ya kumwasi Allah, demokrasia kwa ajili ya kumshirikisha Allah, uchumi wa fedha huwa makaratasi kwa ajili ya kumkufuru Allah kwa kukula riba, sababu hauna thamani. Huyu ndiye Masihi Dajjal. Sasa inakuwaje tunaanza kuomba ya Rabbi tukinge na kati tuko naye tunusuru, kwa sababu tayari tupo ndani ya mitihani yake? Wallahi kipindi ambacho tuko nacho kinasikitisha sana. Allah mwenyewe atusimamie katika hili. Na Mtume mwenyewe alizungumza akasema, mimi kama nitakuwepo wakati ambao Dajjali anakuja nitakulindeni naye, lakini kama nitakuwa sipo, ni jukumu la kila Muislamu kuipambania nafsi yake na Allah atamsimamia. Akaomba dua Mtume, namuomba Allah amsimamie kila muumini, kila Muislamu kwa ajili yangu. Wallahi tupo zama za hatari sana, mitikisiko ya kuelekea kiyama inapamba moto. Allah tunusuru, Allah atusimamie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.